Kwenye sekta ya elimu serikali imefanya uwekezaji mkubwa wa kujenga miundombinu na ni kutoka ngazi ya awali mpaka vyuo vikuu, na tumeanza kushuhudia watoto wengi wa Kitanzania wanapata nafasi za kusoma kwenye ngazi hizi husika, na nikiri kwamba idadi ya wanafunzi wanaosajiliwa kuanza masomo sio sawa na idadi ya wanafunzi wanaomaliza masomo kwenye ngazi hizo, iwe ni elimu ya msingi hata sekondari, na hasa sekondari ya kidato cha kwanza mpaka cha nne. Ile ya kidato cha tano cha sita kuna unafuu kidogo. Sasa serikali tunaendelea na kuimarisha mahudhurio ya vijana wetu kwenye ngazi hizi zote kwa mambo yafuatayo. Moja, tunaendelea kuzungumza na jamii yetu na hasa wazazi kuhakikisha kwamba kila mzazi anasimamia mahudhurio ya mtoto wake kwenda shule, kuingia darasani, lakini anaporudi lazima afuatilie mwenendo wa masomo ya mtoto huyu ili ajiridhishe kama mwanafunzi alishaenda shuleni. Bado kwenye ngazi ya sekondari ambako pia vijana wetu wana umri ule ambao una kati ya miaka 10 na 12 na kuendelea, huku tunaimarisha na ujenzi wa mabweni pamoja na hosteli kwa ajili ya wavulana na wasichana waweze kulala huko huko shule, wasome hapo, wacheze pale, lakini pia na huduma nyingine na usimamizi wa maadili yao uweze kuimarika. Tunatambua tuna utoro ambao pia unajitokeza ikiwemo tatizo la mimba kwa wasichana wetu. Kwa kujenga mabweni itasaidia zaidi kuhakikisha kwamba tunawalinda. Kwa mkakati huu tunaoendelea nao, tunaendelea kuimarisha pia hata sheria tulizo nazo za kudhibiti utoro kwa vijana wetu na hasa kwa wazazi ambao wana wajibu wa kumlea mtoto huyu. Na tumetoa maelekezo kwenye ngazi ya halmashauri za wilaya ambako ndio kuna shule za msingi na sekondari. Tumetoa maelekezo kwenye ngazi ya mkoa kufanya ufuatiliaji, na tumeimarisha pia ukaguzi kupitia taasisi yetu ile ya ukaguzi ambayo sasa hivi inaitwa Udhibiti Ubora. Moja kati ya jukumu ambalo anatakiwa kulifanya ni kuhoji idadi ya wanafunzi waliosajiliwa waliopo darasani na wapate sababu za kwa nini hakuna vijana wengine darasani kulingana na usajili ule. Hatua hizi tunazoendelea nazo, tunaamini kwamba utoro utapungua na kuona kwa wanafunzi wanaosajiliwa angalau waweze kufikia zaidi ya asilimia 95 mpaka 98 ya wanaomaliza shule, kwa sababu tunajua yako matatizo ya vifo na matatizo mengine ambayo huwezi kuyazuia, na kwa hiyo kazi hiyo inaendelea, na kwa maelekezo tuliyotoa kwa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kusimamia kwenye ngazi zao, tunaamini hatua hii itaenda vizuri. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.